Ni matumaini yangu mzima na afya kwelikweli, mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Njoo tuzungumze michezo na tuyaangazie mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe Yanga TZ, fanya hivyo ili wa kwanza kupata notification zote na habari mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kutoka hapa kwa ajili ya kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na kwa taarifa ambazo zimenifikia ndani ya vyanzo vyangu vya habari vinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans wako katika hatua za mwisho kumalizana na kocha Rhulani Mokwena, raia kutokea Afrika ya Kusini. Tayari kila kitu kimeshakwisha kwenda sawa sawia, kinachosubiriwa ni final touch ya kocha Rhulani Mokwena ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Ziko taarifa nyingi kutoka Afrika Kusini kwenye chanzo changu cha NNB kinyewe kinaniambia kwamba Rhulani Mokwena na management yake ambayo ina manage yeye mwenyewe binafsi wako katika mazungumzo mazuri ya kuhamia kunako klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka ya kwamba zilikuwepo baadhi ya timu kadha wa kadha zilizokuwa zikimhitaji kocha huyo ambaye alikuwa akikitumikia kikosi cha Wydad Athletic Club kabla ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa ya World Cup, FIFA World Cup 2025 kwa maana ya msimu huu. Timu hiyo imetoka pasipo kupata walau hata pointi moja, nikiwa na maana walipoteza kwenye michuano ambayo ilikuwa ikishirikishwa kwenye michuano ya vilabu barani Afrika na duniani kote. Kocha huyo Rhulani Mokwena aliyewahi kujiunga na klabu ya soka ya Wydad Athletic Club, lakini pia vilevile alicheza katika football ya soka la Afrika ya Kusini. Miongoni mwa timu ambazo alishawahi kuzifanyia vizuri kweli kweli ni miongoni mwa Orlando Pirates ambayo kwa kipindi hiko aliondoka pia na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Rhulani Mokwena alifanya vizuri kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na kuonesha performance ya hali ya juu kweli kweli kwenye michuano ya kimataifa. Miongoni mwa mataji ambayo Rhulani Mokwena alishawahi kuyachukua kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ni pamoja na kombe la AFL ambalo uzinduzi wake ulifanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao ulienda kuwakutanisha klabu ya soka ya Al Ahly pamoja na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambapo ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hivyo kwa sasa Young Africans wanahitaji kocha ambaye atakwenda kuwavusha kwenye zile project ambazo ako nazo kwenye tournament za CAF Champions League kwa msimu wa mwaka ujao wa mwaka 2025, nikiwa na maana ya tournament za CAF Champions League. Young Africans wanashiriki msimu ujao wa CAF Champions League wakiwa kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara wa msimu wa mwaka 2024 2025 wakiwazidi wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika ardhi ya Tanzania. Hii ni mara ya nne mfululizo Young Africans wanaonekana wanadominate katika level standard katika michuano ya ndani kwa maana ya NBC Premier League, CRDB Federation Cup pamoja na mikombe mengine mbalimbali yanayoshiriki katika tournament za ndani. Hivyo Young Africans focus streaming yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye tournament za CAF, nikiwa na maana tournament za CAF Champions League. Hapa ndipo ambapo Young Africans wana shida kweli kweli, wana kiu ya kufika katika hatua mbalimbali ambazo wanahakika ya kwamba katika hatua hizi wakifanikiwa kufika moja kwa moja watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyowafanya Young Africans wafanye hivi na kuingia sokoni kwenda kumchukua kocha ambaye ni Rhulani Mokwena ni kuamini ya kwamba alishawahi kufanya mambo makubwa kwenye michuano hii, lakini pia vile vile ukifuatilia alishawahi kufika katika hatua ya fainali akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hivyo focus streaming Young Africans wanaamini ya kwamba huenda kocha huyu anaweza akatufikisha mahala pema, mahala ambako kila shabiki na mwanachama wa Young Africans anaamini Kupitia kocha huyu Rhulani Mokwena, basi kuna jambo kubwa Young Africans watakalokwenda kunufaika nalo kwa msimu huu. Si hilo tu peke yake, Young Africans tayari wamekwisha kumpa mkono wa kwaheri kocha Hamil Miloud ambaye sasa hivi amejiunga na klabu ya soka ya Ismailia. Inaelezwa ya kwamba Young Africans walipotizama project na focus streaming ya kocha Hamid Miloud waliona ya kwamba hana uwezo wa kuivusha Young Africans kwenye nchi ya ahadi, kwa maana ya standard gauge ambayo walikuwa wamejiwekea Young Africans kwa msimu huu totally ni kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu ujao. Ndiyo maana ni dhahiri shahiri wameingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji ambao wanafahamu basi kama ni wachezaji hawa watakwenda kuwafikisha katika kile kilele ambacho mashabiki na wanachama wengi wa Young Africans wanakuwa wanaamini ya kwamba dhahiri shahiri watakwenda kufikia malengo na project ambayo wamejiwekea kwa msimu huu, msimu ujao kwenye michuano ya CAF Champions League. Inaelezwa ya kwamba ziko miongoni mwa wachezaji na ziko miongoni mwa sajili ambazo Rhulani Mokwena amewashauri uongozi na management nzima ya Young Africans kufanya hivyo kama watahitaji huduma yake ili aweze kuhakikisha kwamba wanaelekea kwenye tournament za michuano ya kimataifa, lakini pia vile vile wanaamini ya kwamba kuelekea huko basi ipo namna ambavyo watakuwa wanakwenda kuhakikisha ya kwamba watafanya vizuri kwenye hizo tournament kwenye michuano ya kimataifa. Miongoni mwa sajili ambazo zinahusishwa na yeye mwenyewe Rhulani Mokwena ni miongoni mwa sajili ya Young Africans ambayo ameiomba, ambapo atakapotua kwenye klabu hiyo basi aweze kukuta sajili ya mchezaji huyo imekwisha kukamilika. Si mwingine ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Rhulani Mokwena amewaambia uongozi wa klabu ya soka Young Africans ya kwamba inahitaji huduma ya mchezaji huyo ili aweze kwenda kukamilisha project ambayo wako nayo kwa msimu wa mwaka 2025 2026 kwenye michuano ya ndani, lakini pia vile vile kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia vile vile miongoni mwa sajili zingine ambazo Rhulani Mokwena anahusishwa ni Doumbia. Huyu ni raia kutokea pale Ivory Coast ambaye pia anahusishwa na kujiunga na miamba ya soka ya klabu ya soka ya Young Africans, na kila dili baina yake pamoja na timu yake ya zamani na Young Africans, kila kitu kimesha kuja sawa sawia, isipokuwa tu ni swala la kutambulishwa baina ya klabu ya soka ya Young Africans pamoja na wao, ambacho ndicho ambacho kinachosubiriwa kwa hivi sasa. Lakini pia vile vile miongoni mwa sajili nyingine ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka Young Africans Jonathan Sowah. Hii ni miongoni mwa sajili ambayo pia na yenyewe pia inatarajiwa kutua kwenye viunga vya Young Africans kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2024 25 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafika kwenye zile malengo ama project walizokuwa wamejiwekea kuhakikisha wanafika kwenye miongoni mwa tournament za CAF Champions League hatua ya nusu fainali kama ilivyokuwa ada na kile ambacho walichokuwa na wish mashabiki wengi na wanachama wengi wa Young Africans. Yangu yalikuwa ni hayo. Kama bado haujafanya hivyo, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo. Stay tuned, Yanga TZ.